Nilitaka kujua changamoto ambayo iko kwenye vyuo ni kwa habari ya kufahamiana. Tunasema vyuoni wanasema hatima yako iko kwa mwalimu wako.
Mm.
Sasa ninataka nijue utaratibu wa kufundishwa au kupewa mitihani na usahishaji. Kuna namna yoyote unaweza ikakushinikiza wewe kufanya vinginevyo au mtu kupendelewa kwa sababu ya labda mwalimu mnafahamiana au vyovyote inavyoweza kuwa, lakini kwa wale wasio waadilifu, kwa maana ya walimu wanaoweza kuwakandamiza hasa wale wa jinsia ya kike ili tu wamtengenezee namna ya matokeo, kuna namna yoyote hilo jambo linaweza kutokea?
Binafsi sijakutana nalo na sijaliona kwa muda wangu wa mwaka mmoja ambao nimekuwepo pale law school, kwa sababu wanafunzi ni wengi sana na muda ni mchache.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wako very busy, yani wako very busy kuliko kawaida. Sijaona unless kama kuna vitu ambavyo vinafanyika gizani visivyoweza kuonekana katika nuru, inawezekana ikawa ni sababu, lakini possibility ya mwalimu kumkandamiza mwanafunzi kwangu ni ndogo, kwa sababu criminal procedure unakuta inafundishwa na walimu hata watatu wanne, kila mtu ana room ya kutunga swali.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo yani sio kitu kirahisi kusema mwalimu fulani kanipa mtihani.
Mm.
Japokuwa kuna kuwaga na hizo rumors, lakini kwangu mimi sioni kama kuna hiyo possibility.
Yeah. Mm.
Akishatunga mtihani, huyu katunga swali lake, huyu katunga swali lake, huyu katunga swali lake. Pengine kuna watu wanapewa ambao wako kwenye practice, mawakili wa serikali wanatunga mitihani.
Mm.
Usahishaji, walimu wanaenda kusahisha ija.
Mm.
Kila mwalimu anapewa swali lake, kipengele cha kusahisha kimoja.
Mm.
Sio lazima asahishe swali alilotunga pia.
No, na unaweza kukuta mwalimu anayefundisha somo hilo hajahusika katika kusahisha huo mtihani.
Safi.
Kuna possibility yoyote ya mtu kupendelewa, wanasema labda kufelishwa? Kuna hoja hapo kwamba huenda mawakili wakawa wamefelishwa.
Mimi sikubaliani na hoja hiyo kwa sababu mitihani ya law school ni migumu.
Mm.
Hicho na declare.
Kwamba ni migumu.
Ni migumu. Japo nilifaulu, lakini ninakiri wazi mitihani ile ni migumu na ni technical sana.
Mm.
Yaani ile mitihani bwana, mtego mmoja tu unakukosesha swali la maksi 30, swali la maksi 40 compulsory, na ukishalikosa
Zima unapotea.
Mm.
uko hatarini. Yaani mguu wako tayari ushaingia shimoni. Kwa hiyo possibility ya kufelishwa sioni, lakini sisi wanafunzi tumeshindwa kutofautisha namna ya kile chuo kilivyo na mfumo wake na ambavyo tulikuwa tunafanya undergraduate.
Eh, huioni. Mm. Kwenye degree.
Lakini ukisimama kwenye nafasi yako, nafikiri unaweza ukafanya tu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Uwezekano wa kufanya vizuri upo.
Upo.
Kuna trend hapa, kuna watu wamewahi kufaulu hadi 255, ilikuwa cohort ya 18.
Yeah.
Cohort ya 18 walifaulu watu 140, 179.
Yeah. Ah.
Kuna cohort ya 28 walifaulu watu 177.
Mm.
Vipanga walionana.
Kuna cohort ya 30, yes, walifaulu watu 130 first sitting.
Mm. Mm.
Lakini kuna cohort ya kwanza ambapo ndio law school ilikuwa inaanza, walifaulu watu 38, supplementary walipata watu 158, na wale wengine walio disco walikuwa kama 60 na ngapi, kama 63.
Mm.
Kwa hiyo inatokana na idadi ya wanafunzi ambao wamekuwa admitted kwenye hicho chuo kwa siku hiyo.
Unasema Mm. Sawa. Umetuambia shule ya sheria ni sehemu ngumu sana, ngumu sana, na wanaotoka pale ni nondo kweli kweli. Na umesema si jambo la ajabu kwenu wanasheria kuona watu wamefeli, wamerudishwa, wamefaulu wachache. Kipi kinasababisha wengine wafaulu? Kipi kinachosababisha wengine washindwe kuendelea? Kwa uzoefu wako na umekuwa kazini sasa hivi.
Kitu cha kwanza nachotaka kusema ni kwamba law school iko Dar es Salaam, katikati ya jiji, ambapo watu wanatoka mikoa mbalimbali.
Mm.
Yaani mimi nimetoka zangu Tabora, watu wametoka Singida, Shinyanga, Simiyu, wapi. Dar es Salaam hawajawahi kufika hata siku moja. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anapofika pale, huyo ametoka huko peripherals, anachanganyikiwa, anasahau hata kile kilichompeleka kule.
Mm. Mm.
Hiyo ipo Iringa.
Wakati unasoma ulikuwa umetoka wapi? Ah. Kwa hiyo huenda yalikukuta haya wakati unaingia ingia ama ulishuhudia.
Hapa mimi nimeona watu wakiwa hivyo.
Eh. Eh.
Yaani kuna watu wanadoji vipindi, wanaenda Mwenge, watu wanaenda kutafuta pamba.
Mm.
Kuna watu wanadoji vipindi, wanaenda kula bata.
Kula bata. Mm.
Ila bana hesabu
Wanaenda kunywa, kula mbuzi choma nini, yani kushangaa, kutembea, yani.
Kushangaa magorofa
Kwa hiyo kuna ile mob psychology, umeenda pale, mmekutana, mmeform group, mnasahau lengo halisi lililowapeleka pale.
kilichowapeleka.
Mimi mfano, mimi nimetoka zangu Iringa.
Mm. Mm.
Mimi baada ya kumaliza degree 2014 chuo kikuu cha Iringa Tumaini by then, nilikuwa nasikia watu wengi sana ambao walikuwa wanaenda law school wanafeli, na watu walikuwa wanajaribu kuimpart knowledge ya kufeli sana kwa
Mm.
kwa
wenzao ambao hawajaenda. Mimi kama mimi nilisimama kwenye nafasi yangu nikasema hapana, kile ni chuo kama vyuo vingine, kuna walimu kama walimu wengine, kama nimeweza kufaulu na yes, nikasema kama kuna possibility wakafaulu watu 20, 30, why not me?
na wanaofaulu ni watu kama watu wengine. Ah, ah.
Kwa hiyo mimi nilianza kuwa positive hata kabla sijakanyaga law school, hata silijui lile jengo, sijui walimu wanafananaje, japo vitisho vilikuwa vingi kweli kweli, lakini nilisema mimi Rose nikienda law school, kama inatokea katika hiyo cohort anafaulu mtu mmoja, basi ni
Okay. Mm. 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 Basi niwe mimi.
Nini?
mimi. Kwa hiyo mimi nataka kusema changamoto nyingi ndio hivyo, wanafunzi kushindwa kusimama kwenye nafasi zao, lakini pia changamoto nyingine ni uelewa wa maswali. Yaani mtu anashindwa kuelewa swali. Swali unakuta ni rahisi sana, lina mtego mdogo, lakini kutatua ule mtego ni changamoto kubwa, na ndio inayofanya watu
Mm.